Dozen Selection.
Mr. Matukio mjini naye bana anazidi kuweka matukio yake mjini. Sasa safari hii bana anadaiwa sasa. Yule mkali Kanye West almaarufu kama Ye ameripotiwa kudaiwa kodi ya miezi miwili kwenye jengo alipokuwa ofisi ya kampuni yake ya Yeezy huko Los Angeles, Marekani. Mmiliki wa jengo hilo ametoa madai hayo mahakamani. Kwa mujibu wa The Blast, imethibitisha nyaraka za mahakama za CT Calabasas ambaye ndiye mmiliki wa jengo la ofisi ya Yeezy akidai kwamba anamdai Kanye West zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 147 ambaye ni kodi ya miezi miwili pekee, Novemba pamoja na Disemba. Aidha, Calabasas kwenye maelezo yake ameeleza kwamba amempa Ye almaarufu kama Kanye West siku 3 alipe deni lake, na asipotekeleza agizo hilo atafukuzwa kwenye jengo hilo na mali zitachukuliwa na atafunguliwa mashtaka mengine. Sasa Kanye West licha ya kumwambia baby mama wake aolewe na mtu fulani mara mrudie Mungu, bana huko anadhulumu sasa hajalipa kodi. Hiyo ni taarifa bana iliyothibitishwa na The Blast kwamba Kanye West almaarufu kama Ye ameripotiwa kudaiwa kodi ya miezi miwili kwenye jengo lake ambalo ofisi ya kampuni yake ya Yeezy huko Los Angeles. Mmiliki wa jengo hilo ametoa madai hayo mahakamani kwamba bana kodi ya mwezi uliopita yani Novemba pamoja na Disemba zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 147. Sasa ukizichange kwa dola za Kimarekani sijajua ni shilingi ngapi. Sasa zaidi ya pesa milioni 147 za kibongo Kanye West anatakiwa zilipe na hajazilipa. Mmiliki huyo atafungua mashtaka kama zikipita siku 3 Kanye West hajamlipa pesa zake. Hii ni Dozen Selection, hii pia ni Get to Know ya Dozen. Mimi naitwa Mbunge wa Mchongo, endelea kusubscribe kwa kunifollow kwenye Instagram page jina moja tu Kanika_Browns.